Kitabu cha Joshua 1 mstari mdogo ni wa 9 mpaka 10. 1:9 mpaka 10.
Maandiko inasema ya kwamba, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Ndipo Yoshua akawaamuru maakida wa watu akisema, piteni katikati ya matuo mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani. Bwana bariki andiko.
Amen. Simama tu hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tu hodari kama na shujaa. Sema amen. Fungua kitabu cha Yeremia 39 mlango mdogo ni wa 18 peke yake. Hiyo ni kitabu yako. Asante, nipatie soma hiyo maandiko.
Yeremia 39:18.
Yeah.
Kwa maana ni yakini nitakuokoa, wala hutaanguka kwa upanga, lakini nafsi yako itakuwa kama nyara kwako, kwa kuwa ulinitumainia mimi, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inaniambia kwamba mtumishi wa Mungu Yeremia. Basi tunaangalia tena mahali pale tunapata neno lile la upanga mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Basi maandiko yanasema chunga ya kwamba panga isije ikakuangukia. Bwana Yesu apewe sifa.
Maana unapoangukiwa na panga ama unapoangukiwa na mambo mazito maovu, basi itapata kukumaliza. Lakini unaposimama katika kipengele cha Jehova, basi Mwenyezi Mungu atakushika mkono na mahali pale utapatikana wewe kuwa hodari. Basi mtumishi wa Mungu alisimama katika kipengele hiki, akaona hakika watu wa Mungu wanakaza mwendo, akaangalia hakika watu wa Mungu wanatamani kusimama, lakini akaona dhambi zimezidi. Dhambi ni zile upanga ambayo imesimama, zile zinazokufunga ni ile upanga ambayo umesimama, upanga ambayo inaharibu maisha yako, upanga ambayo inakusukasuka, upanga ambayo inakuangamiza. Maandiko yanasema wewe simama ili ukapate kusonga uwe hodari, ili kwamba Mwenyezi Mungu akuinue. Sema amen. Mtumishi wa Mungu Yeremia alikuwa amesimama.
Bwana Yesu apewe sifa. Unapoangalia hata watu wa Mungu kusimama imekuwa ni shida. Upanga imetutawala,
mambo ya dunia imetutawala, vitu vingi vimetuzunguka. Hata masaa kuingia katika nyumba ya Mungu ni tunaingia kama tumechelewa. Ingelikuwa ni kazi ya mzungu ya ofisi, watu tungelikuwa mapema sana tumeamka kukimbilia mahali pangu. Ni kwa sababu ni kwanza, wacha niende tu, hata sio lazima kwamba niende. Umeweka machukizo ambayo upanga umesimama, na ndiposa kwamba unapotuba iondoke, imebakia kwa mizigo mizito ndani mwako. Ondoka, kimbilia ndani ya upanga uondoke, uache Yesu akutawale. Wakati Mungu anataka kuweka muhuri, anapata kwamba wewe hujafika, unaanza kulia, ni kwa nini sitendewi? Ni kwa nini ya kwamba sijafunguliwa? Angalia njia zako na Mungu ziko namna gani?
Sema amen.
Kama ni ofisini saa 11 umeingia,
lakini nyumba ya Mungu unaingia ile masaa unayotaka, na unataka sehemu ya Mungu ubarikiwe. Tunataka kufunguliwa tumuone Baba. Sema amen. Jinsi utendavyo hapa ndio vile utakavyotendewa juu. Jinsi utendavyo, jinsi unavyotenda hapa ndio vile utatendewa hata ofisini. Sema amen.
Unapotaka ya kwamba Mungu akutendee, lazima ujiepushe na ile upanga. Ni kwa nini upanga unaanguka kwako kila wakati? Ni kwa nini kwako ni kila shida kila wakati? Ni kwa nini kwako unapita katika mazito kila wakati? Haujajiweka katika mikononi mwa Mungu. Umewacha shetani amekuzingira, umewacha uovu umekuzidi. Ondokea huo upanga, simama katika neno la Mungu, simama ufunguliwe, simama umtumainie Mungu ili ukaona uwepo wa Bwana. Sema amen.
Kwa wale wanayemtumainia Baba, nasimama upande wao. Sema amen. Najua nimekaa nikuwa na kama hapa, ninaona kwamba hakika watu wanacheza na neno la Mungu. Tungelikuwa kama Katoliki ama makanisa mengine, Hatungefanya mchezo na nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu unaingia ile masaa unataka. Oh, na kuonea huruma. Ndiposa kwamba unachelewa wewe na wewe kupokea. Sema amen. Yaani ungetoka mahali hapa asubuhi, unaona kazi wenyewe lazima uripoti asubuhi. Lakini nyumba ya Mungu itaingia ile masaa inataka. Na unataka mkono wa Mungu uwe juu yako ufunguliwe. Unataka baraka za Mungu zishuke ndani mwako. Mpendwa, itakuwa ni ngumu sana wewe kuzifikia. Itakuwa ni ngumu ya kwamba wewe kuzipokea. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kulalamika na kutoa maneno mengi. Utatoa maneno ambayo yataumiza na kuvunja mwingine roho. Ni mimi tu waliniona, ni mimi tu walikuwa wanatazama. Sikana kwamba wewe tunakupenda sana. Usione kwamba niko na haja sana na wewe. Niko na kulilia ile upanga kumaliza maisha yako. Ile upanga kukata mpaka vitu vyako na nafsi yako. Ni heri nafsi yako imtukuze Mungu. Ni heri umkimbilie Mungu kwa mapema, kwa kumtafuta. Unapoangalia hata yule mwanamwana wanawake wa zamani walikimbilia nyumbani pa Mungu kumuona Yesu amefufuka. Alikuwa ni mtu mwanamke. Sijui wewe dada yangu leo, wewe ndugu yangu leo, imani yako sijui umeiweka wapi? Umeweka katika Yesu Kristo ama umeweka katika vitu vya dunia hii? Vitu vya dunia hii ni upanga. Mwingine atasema niliamkia kwanza kufanya hii, niliamkia kwanza kwenda kazi, niliamkia kwanza kufanya 1 2 3. Kumbuka kwamba Yesu ana maana sana. Ametupa siku 6 na siku ya 7 ni kumtukuza Mungu. Inamaanisha siku ya 7 ni kuachana na mengine yote. Unapowachana mengine yote, ukikimbilia ofisi hata ya Mungu, achana na yale ambayo ziko kwa mlango yako. Wewe tafuta uso wa Mungu, uache Baba nafsi yako imtukuze Mungu.
Utabaki hapa kanisani, utaishi miaka mingi ukilia, utaishi niliomba sana lakini sikufunguliwa.
Ni wewe mwenyewe ujichunguze. Sema amen. Basi mtumishi wa Mungu Yeremia alikuwa mtu shujaa, akawa ni mtu mwenye nguvu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaangalia kuna mama wetu mahali hapa mmoja huwa anatoka Mathare, lakini yeye hufika mahali hapa mapema. Anashinda wenye wanatoka Uthiru, ameshinda wenye wanatoka Kawangware, ameshinda wenye wanatoka Kinoo,
Ametoka Mathare, lakini yeye ni wa kwanza.
Asipokee. Bwana Yesu asifiwe.
Na wewe utakuwa wa kwanza, wewe tu wa kwanza. Askofu alikuwa anaongea mimi. Askofu alikuwa ananizungumzia tu mimi. Mimi ndiye aliniona ile masaa.
Kupafu, hata kama nilikuona ushindwe na mapepo yako. Sema amen. Bwana ananisaidia na ni mimi ananisaidia. Shida ni ya nani? Yes. Tafuta sana uso wa Mungu. Sema amen. Tafuteni uso wa Mungu. Hautakuja kutafuta mahali hapa Flora. Flora stage yangu itafika nitaenda. But you are still there. Unaamushwa, amka. Tafuteni uso wa Mungu, bisheni. Mungu aweze kuwafungulia. Mkono wa Bwana uko juu yako. Licha utamtumainia Mungu. Sema amen. Basi nabii Yeremia alisimama kwa uwepo wa Bwana, akaangalia nafsi yake mtukuze Mungu, akaangalia maisha yake ni vyema akiwa na Yesu. Sema amen. Lakini wewe maisha yako unasema kwamba maisha yangu niwe na nyumba yangu, maisha yangu niwe na watoto wangu, maisha yangu niwe na kazi yangu, maisha yangu niwe na pesa yangu.
Wakati wa Mungu ni gani? Ile tunajitolea wewe mwenyewe. Maana Jumatatu mpaka Jumamosi ama Ijumaa uko kazini. Je, ni siku gani yako ni ya Mungu? Ile tena hata Mungu leo afurahie tu, aone hakika mtoto wangu, wacha nimpatie kila ambacho ameomba. Sema amen. Na tunarudi mahali pale kwa Hosea. Watu wa Mungu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tutalia kwa kipengele kidogo, lakini sisi wenyewe tunajifungia. Amen. Kazi ya Muhindi tunaenda mapema, kazi ya Mwafrika mapema, lakini nyumbani mwa Mungu tunaingia masaa ambayo tunataka.
Unapoangalia mtumishi wa Mungu Yeremia alisimama katika maombi na alijitia moyo wake zaidi,
akajua ni heri nafsi yake imtukuze Mungu ili aweze kutembea machoni pa Bwana. Je, wewe dada yangu na ndugu yangu, ni jambo gani unalomwahidi Mungu ili akaweze kutembea na wewe hata katika kilio unacholia, ili
Unalomwambia Mungu. Bwana Yesu apewe. Tunaomba atupewe, tunabisha atufunguliwe, tunataka Bwana atutendee. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi wacheni niwaambie, mimi kama ningelikuwa ni mtu mwanaume kunifukuza angenifukuza kitambo sana. Maana nilianza kumwacha mapema, nilikuwa namwachia mtoto, msichana wangu Lilia alikuwa kama hapa. Namwambia mimi nimetoka nimeenda na sijui nitarudi lini. Na hata ninatokea huko huko nikienda namwambia alo, mimi tumeenda Western. Vile utashughulika na mtoto jipange. Na hata vile unaenda kazini na vile utawaacha, mimi sitaki kujua. Sikutaka kujua nyuma. Nilitaka kujua Yesu Kristo anazungumza nini. Sema amen. Nilikuwa ninawacha vitu zote mahali pale. Na ni kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo nami nikawa na imani naye. Nikajua yeye akiwepo watoto wako salama. Hata licha tena kazi, kama baba anajua atapanga vipi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mtu wa Mungu uliye mahali hapa, ni vizuri kwamba tumweke Mungu mbele kwa vitu vyote ambavyo tunavyovipata vya nchi hii ama vya ulimwengu huu. Tumweke Mungu mbele ili tufunguliwe kwa maisha yetu yale tunapitia mazito, ili Bwana atuondolee hii upanga ambaye imetufinya kwa maisha yetu, imekuwa mzigo. Unapoenda unakatwa na maneno, unapokaa ni maneno, unaposimama ni maneno. Mwambie Bwana, mimi nimechoka, nataka kuona uso wako, nataka nafsi yangu ikuinue, nataka moyo wangu utukuze. Sema amen. Inawezekana kwa Mungu. Mpatie Bwana nafasi yako. Sema amen. Kuna watu mahali hapa hawana nafasi na Mungu, wako na nafasi ya maisha yao, hawana nafasi ya kujipanga na Mungu, wana nafasi yao wenyewe. Sema amen. Basi huyo ndio mtu kanisani atalia, halo askofu, halo halo, maana nafasi yako na Mungu hakuna. Kama ni ushirika uendangi, kama ni Wednesday haupatikani, kama ni Sunday unaingia saa 7, kama ni wewe ni mtu wa kuchelewa tu. Hata baraka zako ongojea kwa Mungu zikuje kama zimechelewa. When you come to the God the higher, the always you want already is the best and you target. Say amen. You are coming to the house of the Lord saa 7 and you need God to open for you right now. Inawezekana? No. Haiwezekani. The everything you want God to do for you ni wewe kujipanga mapema. Hata unapojipanga kwenda safari, lazima utayarishe vitu vyako mapema, ili kama ni gari isikuache. Mbona tusiweko na haraka na Mungu? Mbona tunaonea Mungu wivu? Instead yeye atuonee wivu, sisi tunaonea Mungu wivu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutabaki katika vilio, wapendwa. Ninawaondoeni mahali pale, tujiweke komiti, tujiweke kakomiti kadogo. Jiulize wewe na Mungu, kwa nini Mungu nina delay? Kwa nini Mungu ninafika mahali hapa? Shida ni wewe, shida sio Mungu, shida sio kanisa, shida ni wewe. Jiulize kwa maisha yako, sema amen. Your problem is only you, my daughter, only you, my son. Utashinda ni kwa nini maisha yangu inachelewa? Ni kwa nini mimi ninakawia? The earlier it is the best. Tafuteni Mungu mapema. Tumtafute Mungu ndani ya moyo. Tuwe watu wa kuomba, wa kumwongojea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengine tu anaweza kukudanganya anamjua Mungu sana. Atakuwekea wimbo ya prayer. Praise the Lord, praise the Lord. Ataweka nyimbo za kusifu Mungu, lakini matendo yake na Mungu iko kando, njia zake na Mungu haziandamani. Watu wa Mungu, tubadilike mienendo zetu, tusiwache upanga utulemee maisha yetu. Upanga inakata vitu vichafu, inaweza kukumaliza. Wacheni Yesu awe upande wetu, wacheni Mungu atupiganie. Kuna vitu vile ambavyo tunaweza kuondokea, ile ya kwamba tukijipeana kwa Mungu na tuamini ya kwamba Mungu ndiye suluhisho, na tuamini ya kwamba Mungu ndiye anaweza, vitu vinaweza kutendeka ya ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuliko unapokuja katika nyumba ya Mungu, mtu unakuja unachungulia, ni kama unachungulia kwa jirani yako. Wacha niangalie. Are you shame on you?
Wewe unavyochungulia ndio mnachungulia katika ndoa za wenyewe, mkiingia ndoa za wenyewe. Wache niangalie kama bibi yako. Wache niangalie kama bibi yako amekuja. Hata kwa nyumba ya Mungu unataka kuchungulia uangalie. Shame on you. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Just be serious na neno la Mungu. Tuache kuchukua neno la Mungu kama mzaha. Just be serious somebody. You know, unajua kitu ambayo unastahili kufanya. Chukueni kutuwe hodari katika neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutembee katika maadili ya Baba ili Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Utaingia kama umechelewa, lakini utakuwa na masaa ya kuangalia. Wacha niangalie. Wacha niangalie. Kazi yako kutoa hapa sasa unaanza kuangalia saa. Auangalie na ile saa uliingia nayo mahali hapa, lakini saa ya kutoka unataka kuangalia. Do you ashamed? Hello? It's you ashamed? Yeah. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu unampimia Mungu na wewe utaki kupimiwa. Si unapimiwa? Yes. Jinsi unavyompimia mwenzako na wewe utapimiwa. Wakati unapompimia Mungu, kumbuka na wewe utapimiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza ikuumisha wewe mwenyewe before iumishe yule mwingine. Tubadilishe mwenendo wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tubadilishe mwenendo wetu. Tuwe watu wa tamaa na Mungu wetu atusaidie. Njia yako ikiwa nzuri, Mungu atatenda. Sema amen. Lakini ukiwa na mtu wa kukata tamaa haraka, basi upanga huku utakatakatanga tu mambo yako. Unaenda unaendelea unapata imekatika. Unapata leo. Unashinda, kwani nilikuomba ndio usiomange vizuri? Kwani nilirogwa? Kwani nilifungwa? Ni wewe mwenyewe umejifunga na maisha yako na njia yako na mwenendo wako na ulimi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Tuondokee upanga huu isitulemee. Tuwe na wakati na muda wa Mungu. Jinsi kuna wakati na muda wa kazi ya wenyewe. Sema amen. Huyu Mungu angekuwa anataka wewe umlipe, ungemlipa pesa ngapi? Sina shida ile ambayo mnalipa kwa ofisi. Lakini huyo ndio unampimia saa. Edith, huyo ndio unampimia saa, huyo Mungu huyo. Huyo Mungu utampimia tu saa. Je, wewe ungekuwa hiyo saa ambayo unapimia na mwenye amekuajiri, maana ukichelewa mshahara atakata. Na wewe unafikiri nini Mungu anakata kwako? Vipi anakata nini? Acha niulize ama ng'ombe wakubwa kubwa. Sasa kama Vincent alimaliza kazi yake, sasa ni kulala analala. Yeye alimaliza yake. Sasa yeye anafanya nini? Analala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si alifanya yake akaona, mimi nishamaliza yangu sasa hata nikilala there is no problem. Je, Mungu angekuwa anahitaji, maana kwa Mungu mnaenda kule kwa mwanadamu mnaenda mnalipwa. Na kwa huyu Mungu bali hapo, wewe unafikiri yeye ni nini ambaye ni nini anataka tu kwako mambo mangapi? Ama angekuwa anatoza ushuru Yesu, ungekuwa unamlipa pesa ngapi? Si ni mingi sana. Huyu Yesu angekuwa analipa ushuru. Kwanza tu kupumua, hiyo kutembea. Na nashukuru kuna wakati mwingine niliambia dada, nimeonyeshwa unatembea. Nimeonyeshwa naona anatembea. Shangwe kwa Yesu jamani. Makofi kwa Yesu. Hata hiyo mkono imebakia itarudi tena tu sawa. Atashika vitu zake na kazi yake atafanya. Kwa sababu anamwamini Yesu. Sema amen. Hakuna lile jambo ambalo umwamini Mungu na kosa kukutendea. Maana hii nani mtumishi wa Mungu Yeremia, kama angemwamini huyu Mungu, angemwonyesha vitu vikubwa visivyoonekana. Maana alimwamini akajua kuna vitu atamwonyesha vikubwa. Na hata wewe ndani mwako inawezekana kwa kujitolea kwako Mungu anaweza kutenda mambo makubwa kuliko kumpimia Mungu saa. Huko tu mali yako unasikia kiketi na kuuma. Mwingine anasema tu nangoja tu akiangalia huko tutakuwa nimetoka.
Shida